Mimi haya ndiyo mambo ya msingi ya kuwekeza, na niwasisitizie tena, hata tutakapoamua kutumia Kiswahili sio kazi rahisi. Tulitafsiri sisi, kuna watu walitafsiri pale chuo kikuu kitabu cha physics wakapeleka Kiswahili, ni changamoto kubwa. Unasoma ukurasa mzima huelewi chochote. Hata mimi nimerudi pale chuo kikuu nikaenda nimekuta wamebadilisha mkuu wa idara, siku hizo wanaita mudihili. Nikauliza mudihili ndio nini tena? Wakasema head of department. Hey, sasa kati ya mudihili na head which one is easier? Sibora niseme easier. Kwa hiyo hata Kiswahili ambacho wanakitumia hapa, siku moja nimemsikia Mheshimiwa Rais amesema, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, jamani, hivi Kiswahili kila siku kinabadilika. Hamna standard Kiswahili, kwa sababu kila siku kuna Kiswahili kipya, maneno magumu hayatamkiki, wakati Kiswahili kinatakiwa kiwe simple tu. Sasa haya mambo wala hakuna shortcut. Hata tutakapoamua kutumia Kiswahili haitakuwa kazi rahisi, kuna gharama ya kufanya. Nawashukuru sana.
Asante, asante sana Profesa. Karibu Mwalimu Mabala.
Namshukuru sana Profesa Kitila, amenisaidia sana kueleza kwa nini tunasema Kiswahili kitumike. Ameongelea sana umuhimu wa lugha, ameongelea sana kwamba ni muhimu sana tujue Kiingereza, lakini shida ni kwamba kutumia lugha kama lugha ya kujifunzia wakati huna lugha hiyo, ndani hawana Kiingereza, hata good morning teacher ni shida kwao. Halafu seme history is the interaction between people sijui na nini. Baada ya wiki mbili walio wengi wamekata tamaa. Mimi nimefundisha shule ya sekondari miaka ya 80, wakati ambapo tunadai kwamba Kiingereza bado kipo vizuri. Nimesema utafiti ulionyesha wakati ule 82, 10% tu ya wanafunzi walikuwa na Kiingereza cha kutosha cha kuweza kusoma masomo yote kwa lugha ya Kiingereza. Wa form 4, wa form 1 1%. Na mimi nilifundisha shule ambayo ilikuwa mchanganyiko wa watoto wa wanene na watoto wa migombani. Watoto wanene walikuwa wanatamba sana kwa sababu wao walienda Arusha Modern na Olympio. Kwa hiyo form 1, form 2 walikuwa wanatamba sana. Wale wa migombani wachache walitoboa vizuri sana, na wapo kila shule, hata leo wapo wazuri kama wale waliochujwa katika miaka 60, wapo nadhani kiasi hicho hicho. Lakini siku hizi tunazungumzia elimu kwa wote, sio elimu ya mchujo. Tunataka wote wapate elimu, wote. Na wale walio wengi wa migombani waliishi kwa kukariri. Kwa hiyo wakienda kwenye mtihani wamekariri vizuri mende. Wakiulizwa swali kuhusu mende watapata 100 kwa 100. Lakini bahati mbaya waliulizwa swali kuhusu mbu, kwa hiyo wakapata 0. Nimesahihisha mitihani miaka 18 wakati ambapo Kiingereza bado kilikuwa na nguvu na shule zilikuwa chache. Na kila mwaka tulikuwa naandika madudu ya Kiingereza ubaoni wakati tunasahihisha Kiingereza. Sasa tuna shule za kata, tuna elimu kwa wote, tunasema elimu msingi sasa mpaka ni kati kidato cha 4, wakati ambapo 82 10% tu walikuwa na Kiingereza cha kutosha. Leo ni asilimia ngapi wana Kiingereza cha kutosha? Kwa nini tunapata elimu? Kwanza tunataka kupata ujuzi. Unapata ujuzi kwa lugha ambayo huielewi. Pili, tunataka wapate mahiri, na nashukuru sana kwamba wengine wamezungumzia ubunifu na fikra tunduizi. Ndio sifa au stadi kuu mbili wanaitwa 21st century skills siku hizi, ambao waajiri wanazitaka. Wanataka critical thinking, creative thinking na teamwork. Ndio stadi tatu muhimu wanazozitaka. Ubunifu katika lugha ambayo huielewi huna. Nakubaliana na profesa, lazima wawe na lugha, lakini hawapati hiyo lugha kwa kulazimisha lugha wakati ambapo hawana. Good morning teacher haikutoshi kuweza kusoma jiografia na historia na fizikia katika lugha ile.
Kwa hiyo ukitaka wawe na Kiingereza kizuri, wafundishe Kiingereza vizuri kama somo. Ndivyo ilivyo duniani karibu kote. Tunasema shule ambazo zimefaulu vizuri ni zile zinazotumia Kiingereza. Vile vile shule ambazo zilifaulu vizuri karibu zote ni za binafsi. Kwa hiyo Profesa, tuseme kwamba shule zote zile za binafsi kwa sababu ndizo zinazofaulu vizuri. Kama unatumia hiyo mbili tu. Wewe ulisema mbili katika 50, mbili tu. Kwa hiyo basi tubinafsishe elimu kwa sababu ndio njia ya kufanya watu wote wafaulu vizuri. Kwa nini tunadanganyana? Kuna tabaka moja na minimo. Kuna tabaka moja ambayo tuna uwezo wa kupeleka watoto wetu kwenye shule binafsi, sio kwa sababu ya lugha. Mimi nilipeleka sio kwa sababu ya lugha, Kiingereza lugha yangu mama, sina shida. Nilipeleka kwa sababu kuna wanafunzi wachache katika darasa, vitabu vinatosha, walimu wamechujwa, wanachukua wale bora kwa sababu wanalipa mshahara mkubwa zaidi. Hizi zote ndio zinafanya tupeleke watoto wetu pale, na kweli wanafaulu, ingawa siamini kwamba watoto wetu wote ndio wenye akili. Wengi wenye akili ambao wazazi wao hawana uwezo wa kupeleka pale, tunawapoteza. Tunapoteza wanasayansi, tunapoteza waandishi, tunawapoteza wahandisi, tunawapoteza mashehe, tunapoteza kila aina ya tasnia ambayo ni muhimu. Kwa hiyo tukitaka Kiingereza tukitumie, tukifundishe vizuri kama somo. Miaka ya 60 tunaweza kusema kwamba Kiingereza ilikuwa lugha ya pili, kwa lugha ya kitaalam second language. Na second language unaweza ukaitumia kama watu wanayo ya kutosha. Sasa Kiingereza kimehamia lugha ya kigeni, ni foreign language kwa watoto walio wengi sana, hawaishi katika mazingira ya Kiingereza. Ukiacha vile vipindi vitano vya dakika 40 katika shule ya msingi, kama wanafundishwa, hawana Kiingereza kabisa, hawakutani nacho. Labda Zanzibar ni zaidi, na labda Zanzibar inaweza ikaongelea kwa namna tofauti kwa sababu ni bandari ya kimataifa kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa Tanzania walio wengi hawakutani na Kiingereza katika maisha yao. Wazazi wao hawaongei Kiingereza, vitabu vya Kiingereza hakuna. Akasema, oh, basi bwana tutumie Kiingereza ili wapate ujuzi. Samahani. Halafu mtu aliongelea kwamba watu wanafeli Kiswahili. Naomba nimwambie kwamba huku Uingereza, Waingereza 30% ya Waingereza wanafeli somo ya Kiingereza. Kwa hiyo tusitumie hiki kama kigezo. Labda kwa namna hiyo basi tuseme kwamba Waingereza wafundishwe kwa Kifaransa au Kijerumani. Amani, namalizia. Sasa nikija kwa Kiingereza ni Kiswahili cha dunia. Ni sawa, nakubali. Kwa hiyo wafundishwe Kiingereza vizuri kama somo. Na hata Mwalimu Nyerere mwenyewe katika miaka ya 90 alikubali kwamba alikosea, kwamba sasa Kiswahili kinaweza kutumika kama lugha ya kujifunzia. Alikiri. Na inawezekana kweli aliposema Kiingereza ni Kiswahili cha dunia ni kwamba Kiswahili kilikuwa hakijakuwa. Sasa sisi wasomi tunaogopa maneno mapya ya Kiswahili, lakini watoto wetu wa shule za msingi wana Kiswahili ambacho sisi hatukijui na wao hawana shida nacho. Halafu wanatumia kidato cha kwanza chote kujifunza mambo yale yale ambayo walijifunza darasa la 7 kwa lugha tofauti. Tunapoteza mwaka mzima wa kusoma kwa kubadilisha lugha tu. Nadhani nimalizie hapo kwa kusema kwamba shangazi yangu alimwambia mama, chakula ni muhimu. Na kwa kuwa chakula ni muhimu, hata usipopika chakula ni sawa tu, wali chakula kibichi, watafaidi na hiki chakula. Lakini mama alisisitiza kwamba Chakula kipikwe kwanza, ndio wanaweza kula, tunaweza kula vizuri. Ndio maana mimi nina tumbo kama hilo. Sasa katika lugha ni hivyo hivyo. Huwezi kulazimisha watu watumie chakula ambacho hakijapikwa, halafu utegemee kwamba watapata lishe nzuri katika elimu. Elimu kwanza, sio lugha kwanza.